Wasalamu alaikum wanabuza. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha NCCR Mageuzi leo kwa mara ya kwanza, na nadhani ni mara ya kwanza kwa mgombea mwenza tangu Tanzania ianze kukanyaga ardhi hii. Lakini niwashukuru Wanatemeke na Wanabuza wote kwa mapokezi mazuri na maandalizi mazuri. Naamini sekretarieti ya wilaya ya Buza mmefanya vizuri sana, ninawapongeza. Kwa kuanza kabisa, napenda niwaambie Wanabuza kwamba NCCR Mageuzi tuliamua kushiriki uchaguzi mkuu kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu wa rais pamoja na wabunge na madiwani, kwa sababu NCCR Mageuzi tunaweza kuongoza. Tunao wagombea makini, tunazo sera makini, tunazo hoja za kujenga, za kuinua, zenye nguvu ya kuleta mabadiliko na mageuzi ambayo Wanabuza mnayataka na Tanzania nzima inayataka kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tuko imara. NCCR tumejipanga vizuri katika kuboresha miundombinu. Wilaya hii ya Temeke ni kama mmesahaulika kwenye suala zima la miundombinu ya barabara. Barabara miaka nenda rudi ziko vile vile, barabara za ndani na barabara za mitaa, hakuna mabadiliko. Lakini tukija kwenye bajeti, wilaya hii peke yake ilipitisha rasimu ya bajeti ya shilingi bilioni 172 kwa mwaka wa 25/26. Mpaka sasa mambo yako vile vile. Mlishawahi kuwahoji pesa hizo zimekwenda wapi? Au mnafikiri hazitoki? NCCR Mageuzi tunataka kuondoa huu uzia. Sehemu ya kufika kwa dakika 10 unatumia nusu saa kwa sababu kuna mashimo shimo barabarani, uya kwepe kwepe, uya ruke ruke. Miundombinu tutaiboresha kwa viwango vya hali ya juu kabisa. Lakini mbali ya miundombinu, kwenye suala zima la afya, kwa bajeti iliyopitishwa tulitarajia kuona hospitali mambo yamebadilika, lakini mpaka sasa kodi yako inakwenda wapi? Tunalipa kodi kwenye kila unachonunua, unaambiwa dai risiti ili ulipe kodi, lakini maendeleo hatuyaoni. Matokeo yake zahanati zinajengwa, huduma hakuna. Maendeleo sio majengo mnayoyaona, sio hizo zahanati zinazojengwa, bali ni huduma unayoipata ndani ya ile zahanati. Sasa sisi NCCR Mageuzi, mkitupa ridhaa kwenye sera yetu ya afya, tutahakikisha kila hospitali na madaktari na mauguzi wa kutosha, na kila hospitali ina dawa za kutosha. Hata wale wanaostahili msamaha wa matibabu basi waupate. Lakini sasa hivi kuna vilio na malalamiko kwamba kuna wazee wanalipishwa huduma za afya, kitu ambacho hakitakiwi. Sisi tunakuja kulikomesha. Tutaweka mbele suala la maadili, weledi na uadilifu maeneo yote ya kutolea huduma, na si hospitali pekee, kila mahali tutahakikisha maadili yanafuatwa. Sisi NCCR hatutasubiri ufariki, tutahakikisha unatibiwa.
Na tunaweka utaratibu endapo mtatuchagua, wale wote ambao hawana uwezo wa kulipia matibabu, basi serikali itakayoongozwa na NCCR Mageuzi itahakikisha inawasaidia matibabu. Hatutakaa tusubiri mfe ili tutoe miili bure. Sisi tutahakikisha hufi kwa kukusaidia kupata matibabu. Katika elimu pia tunasikia suala la elimu bure. Elimu bure ndiyo ipo, hawalipi tu ada. NCCR Mageuzi, hiki kitu kinatuumiza sana. Zipo kaya masikini, wapo wazazi ambao hawawezi kulipa ada, hawawezi hata kununua sare ya shule, lakini wanajitahidi, wanapambana, mambo yanapatikana. Iko wapi elimu bure? Kama mnataka kuiona elimu bure kwa 100%, chagueni NCCR Mageuzi kwa ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na ngazi ya madiwani. Msipoteze kura zenu, msirudie makosa ya nyuma. NCCR tuko hapa, stendi hapa tunatumia leo, itakiwa hiyo inatumika kwa magari, mlichangishwa, si ndio? Iko wapi stendi? Chagueni NCCR, sisi ni bora na tunaweza kuongoza. Na mbali na hayo, tumejipanga na tumejidhatiti kuhakikisha ulinzi na usalama wa taifa letu unaimarishwa na kuwa bora zaidi ya ulivyo sasa. Hamtasikia kero zozote. Miaka ya nyuma tulikuwa tukifanya kampeni, hakukuwa na mambo ambayo yanaonekana saizi. Amani haikuwepo, usalama wa wagombea haukuwepo. Lakini leo hii ukigeuka pale, ukigeuka kule, unaona askari wanatulinda. Sasa NCCR Mageuzi tunakwenda kuboresha na tutaweka mazingira mazuri kwa watumishi na wafanyakazi wote wa Jeshi la Ulinzi na Usalama kwa ajili ya kuwawekea mazingira mazuri na amani na usalama wao binafsi. Maana yake ambaye hana kipato kizuri hawezi kuwa na amani, atakosa mahitaji yake muhimu. Lakini sisi tunaamini kwamba amani kwanza inaanza na wewe binafsi, kisha inatoka nje kwa kupata mlo na uhakika wa maisha. Vinginevyo mambo yatakwenda mrama. Ni wasii na kuwaasa wanabuza na Watanzania wote mnaonisikiliza mahali hapa kwamba amani ya taifa letu ni dhamana yetu sisi wenyewe. Usisubiri askari aje kwa ajili ya amani yako. Usisubiri wakubwa viongozi wenye mamlaka watoke kwa ajili ya amani yako. Linda amani yako, msifate uzushi na maneno ya upotofu mnayoyasikia, mnayoyaona na kuyasoma. Hatujazoea vita Tanzania. Kuna maeneo mengine ikipita gari ya polisi watu wanakimbia, wanajificha. Hatujazoea maisha haya wa Tanzania. Linda amani yako, usifate mkumbo. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio mnatumika kwenye kuharibu amani ya taifa letu. Niwaombe sana, nikiwa kama mgombea mwenza na nikiwa kama mzazi, linda amani ya taifa letu. Wenzetu wanatoka wanakimbilia kwetu, sisi kikinuka wanataka kukinukisha. Jiulize, kikinuka utakimbilia wapi? Hatuna pa kwenda. Tuliopakana nao wote wanakuja kwetu. Wenzetu wana pasipoti zao na familia ziko huko nje. Sisi hatuna pa kwenda. Linda amani yako, usidanganyike. Tarehe 29 mwezi wa 10, toka nenda kapige kura, rudi nyumbani. Amani ipo na uzuri, Amri Jeshi Mkuu wa taifa letu ametuhakikishia kwamba hakutakuwa na nywinywinywi wala nywinywinywi. Toka nenda kapige kura, ulinzi upo, usalama upo. Na usiende kupiga kura tu, nikwambie, kaipigie kura NCCR Mageuzi. Chague Ambare Haji Hamisi kwa ngazi ya urais, na kwa hapo Temeke mchague Miraji kwa ngazi ya ubunge.
Ni kijana anayeweza, mnamtambua na mnamjua. Walisema wamezima zote wanawasha kijani. Sisi NCCR tunasema hivi, tunazima zote tunawasha bluu. Msikubali kudanganyika. Hakuna cha mitano tena, saizi ni mitano kwanza. Ijaribuni NCCR muone. NCCR tumejipanga vizuri sana katika suala zima pia ya mahusiano ya nje, kuzingatia sana umuhimu wa vijana kwenye taifa letu. Kwa kuwa mnaitwa nguvu kazi ya taifa, NCCR tutahakikisha vijana wote mnashiriki ngazi zote za maamuzi kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu. Lakini hatutawaacha vijana, tutakuza vipaji vyenu na kuviboresha. Tutawaendeleza kielimu na kuendeleza katika sekta nzima ya uongozi. Serikali itakayoongozwa na NCCR Mageuzi itahakikisha katika kila eneo kuna vijana. Tutaunda baraza la vijana la taifa ambalo litakuwa na wawakilishi kutoka mikoani, wilayani mpaka kwenye kata. Sauti ya vijana inahitajika na mawazo ya vijana yanahitajika. Mpo vijana wasomi, mpo vijana wenye weledi na waelewa sana. Sisi tutawahitaji kwenye serikali yetu, tutawahitaji katika mambo yote yanayohusu maendeleo ya taifa na shughuli zote za kuzalisha mali, za kuleta maendeleo. Vijana mtashirikishwa kulingana na vipawa, vipaji na elimu mlizonazo. Suala la kulialia ajira halitokuwepo tena, kwani mtajumuishwa kwenye mambo yote ya kiuchumi na uzalishaji mali kulingana na uwezo ulionao. Asanteni sana. Nawaomba mumpe kura za ndio kwa sababu anaweza. Kwa sababu anaweza.